Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Popote walipokuwa hata wagonjwa waliamka vitandani wakakaa wakitazama kumsikiliza Mheshimiwa Rais kwamba angalau kwa sababu aliwaahidi kwamba ataongeza mishahara angeweza kusema neno jana. Kwa bahati mbaya sana ameeleza mipango mingi ya serikali, lakini hakusema ataongeza mishahara kwa watumishi lini, na hasa walimu ambao wamekuwa na malalamiko kwa muda mrefu sana. Hili ni jambo ambalo kwa kweli, na zile speech ya Rais Mheshimiwa Magufuli, rais wetu wa Tanzania, na rais wa Kenya ziliwekwa pamoja parallel, kwa wakawa wanalinganisha kwamba Uhuru Kenyatta yeye ameongeza 5%, lakini sisi tunasema tunaangalia kwanza, tunapewa hadi mpaka leo. Na ni muhimu sana kumbukumbu zile, sababu mwenyekiti, Rais aliwaahidi wafanyakazi ataongeza mshahara mwaka jana mwezi wa 5. Sasa mwaka huu tena ameenda kuahidi. Kwa nadhani mmemshauri vizuri, kama jambo haliwezekani hilo jambo.
Linahusu maslahi ya wafanyakazi wa Tanzania, na nadhani ndio ilikuwa limelengwa na Mheshimiwa Sima, Mheshimiwa Sixtus Mapunda pamoja na Mheshimiwa Sima na nani wawili hawa. Mimi nadhani serikali mnaweza mkapata nafasi nzuri mkalielezea na kuwapa matumaini wananchi. Lakini jana nimemsikiliza sana Mheshimiwa Rais na alisema, na mnapokuwa na kiongozi msema kweli, ndio hiyo, amelisema vizuri sana. Kwa sasa serikali yake haiwezi ikaongeza mshahara, lakini hali itakaporuhusu, na amesema atakapoongeza mshahara haitakuwa hii ya shilingi 10,000, ataongeza kikweli kweli. Amesema. Sasa ni lini? Hayo ni maswali sasa unaiachia serikali. Ni lini unaiachia serikali hadi hali ya uchumi itakaporuhusu. Tufanye haya makubwa yatakayowezesha kukuza uchumi wetu kwa haraka. Siri ya maendeleo ni hiyo tu, tufanye kazi kwa bidii tukuze uchumi. Lakini serikali nadhani kwa wakati mwafaka wanaweza kulitoa.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.